Waandishi wa habari, naomba niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na nimewaiteni mchana huu hapa Mwanza ili kupitia kwenu niweze kuongea na umma wa Tanzania juu ya hofu iliyotanda inayotokana na vifo vya samaki aina ya sangara katika Ziwa Victoria. Mwanzoni mwa mwezi Januari 2021 tulipokea taarifa ya vifo vya samaki aina ya sangara katika Ziwa Victoria katika upande ule wa Uganda, hasa katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Uganda. Na samaki waliokufa katika tukio hilo walionekana wengi ni wale sangara wakubwa. Sangara wadogo hawakuwa affected. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukishirikiana na taasisi yetu ya utafiti wa uvuvi Tanzania, yani TAFIRI, tulianza kuwasiliana na wavuvi, lakini pia maafisa wetu wa uvuvi na wadau mbalimbali wa sekta ya uvuvi walioko katika kanda ya Ziwa, wakijumuishwa Chama cha Wavuvi Tanzania, yani TAFU. Ufuatiliaji wetu umeonyesha kuwa kwa upande wa Tanzania hakuna vifo vilivyojitokeza, isipokuwa kuna eneo moja linaitwa la Masonga, ni mwalo ambao uko katika eneo la Sota katika wilaya ya Tarime. Kulikuwa na wavuvi na wananchi wa eneo hilo ambao walidai kwamba siku ya tarehe 2 Januari mwaka 2021 waliona vifo vya samaki vimetokea katika eneo lao. Lakini maafisa wetu uvuvi katika maeneo hayo walivyoenda katika hayo maeneo hawakuweza kuona wale samaki, na hata siku moja au mbili baada ya hiyo taarifa hamna samaki wote walioonekana kwamba wamekufa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba katika upande wa Tanzania bara hakuna vifo vyovyote ambavyo tumevishuhudia, na maeneo tuliyokusanya taarifa ni mengi, lakini ni haya hapa ni miongoni mwa hayo maeneo. Ni maeneo ya Melele mpakani na Uganda. Tulipata taarifa vile vile kutoka Bukoba, Misenyi, visiwa vya Ukerewe na Goziba, eneo la Busekela kule Musoma, lakini vile vile Nyamikoma katika wilaya ya Busega na maeneo haya ya Mwanza hapa pamoja na Muleba. Kote huko tumepata taarifa kwamba kuna vifo vya samaki ambavyo vimeonekana vikitokea. Aidha, katika kufuatilia swala hili pia tuliwasiliana na wenzetu wa idara ya uvuvi nchini Uganda ili kuweza kubaini tu kwamba tutaka tuulize kwamba hao samaki katika hivyo vifo vilivyotokea inawezekana kwamba walikuwa na sumu au vyanzo vingine vya hivyo vifo. Lakini wao walituhakikishia kwamba mara baada ya kutokea vifo hivyo walichukua sampuli za samaki kutoka maeneo mbalimbali ambayo vifo vimetokea, wakapeleka katika maabara zao mbalimbali kule nchini Uganda, na kote ile minofu ya samaki haikuonekana kuwa na sumu. Kwa hiyo kutokana na hiyo ikaonekana kwamba sumu, wakatuhakikishia kwamba sumu sio chanzo cha hivyo vifo. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wao na sisi tunafikiria tu kwamba hiyo vifo vimetokana na tukio la kawaida ambalo linatokea kwenye Ziwa Victoria linalotokana na kuchanganyika kwa maji katika yale ya tabaka ya chini na lile tabaka la juu. Na maji ya tabaka ya chini mara nyingi yana oksijeni ndogo, na ukienda chini kabisa inakosekana kabisa, lakini tabaka la juu ambako ndio samaki wanaishi lina oksijeni kubwa. Kwa hiyo tukadhani kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu ya hivyo vifo. Sasa labda nieleze hizo nilizoeleza kwamba tabaka, kwa nini hayo maji yakichanganyika yanaweza kuua samaki. Katika Ziwa Victoria, mzunguko wa majira ya mwaka, yani kuanzia Januari mpaka Disemba, husababisha matukio makubwa mawili. La kwanza, kuna kipindi ambacho haya maji yanakuwa kwenye matabaka mawili, tabaka la chini na tabaka la juu, ambayo hayachanganyikani. Yale ya chini yanabakia chini na ya juu yanabakia juu. Na kama nilivyosema pale mwanzo, yale ya chini huwa yana oksijeni ndogo au hayana oksijeni kabisa, wakati haya tabaka la juu lina oksijeni. Hiyo ni mzunguko mmojawapo katika majira ya mwaka, na hiyo inatokea mara nyingi wakati wa kipindi cha Januari mpaka mwezi April. Lakini kuna kipindi kingine ambacho sasa maji yanachanganyika, yale ya chini yanakuja juu na ya juu yanakwenda chini. Na hiyo inatokea wakati ule wa kiangazi, wakati wa upepo mkali, na mara nyingi wakati huo joto kati ya juu na chini linakuwa limepungua sana. Unajua miezi ile ya 7 wa 8 kunakuwa na baridi hapa juu. Kwa hiyo maji ya juu na ya chini mara nyingi yanakuwa Karibu yote yana nani. Kwa hiyo ukija upepo maji huwa yanaweza kuzunguka yakaenda. Sasa inapotokea hiyo ni kwamba maji yale ya tabaka ya chini ambayo hayana oksijeni au yana oksijeni ndogo yanakuja juu. Yakija juu yanapunguza oksijeni kwenye maji haya ya juu, na huku juu ndiko wanakoishi samaki. Sasa samaki hawa aina ya sangara kwa kawaida huwa hawavumilii oksijeni chini ya miligramu 3 kwa lita ya maji. Ikiwa hapo kunatokea matatizo. Kwa hiyo wao wanapenda maji ambayo yana oksijeni ya kutosha kuanzia miligramu 3 kwa lita kuendelea juu. Sasa inapotokea wakati ule wa mchanganyiko wa maji, oksijeni ikiwa ndogo, kuna samaki wengi wanavumilia, lakini sangara hasa wale wakubwa wanahitaji oksijeni nyingi. Kwa hiyo wanapata hayo matatizo na ndio maana vifo vinatokea. Na tukio hili limekuwa ni la kawaida katika Ziwa Victoria. Linaweza kutokea kila mwaka au wakati mwingine baada ya miaka michache huwa linajitokeza. Na hiyo tukio au hiyo hali ya kufa kwa samaki kutokana na oksijeni ndogo, kuna jina maalum ambalo linaitwa, nafikiri linatokana na kabila la Wahaya, linaitwa kiferezi. Kwa hiyo wale wanaotoka Bukoba wanajua kabisa kwamba hiyo hali ni ya kawaida na huwa inatokea mara kwa mara. Kwa Kiingereza wanaita tu fish kills. Hivyo wizara na wadau wa sekta ya uvuvi tunaendelea kufuatilia uwezekano wa kujitokeza vifo vinavyosababishwa, aidha vitakuwa vimesababishwa na chanzo hicho tulichokitaja cha mabadiliko ya hali ya ziwa, au kama kutatokea vifo ambavyo vinatokana na shughuli za kibinadamu kama vile sumu au vitu uchafuzi wa maji. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kwa karibu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema kama hali hiyo itajitokeza. Hivyo tunawaomba wananchi wote kutokuwa na hofu juu ya tukio hili na kwamba waendelee na shughuli zao za kila siku kama ilivyo kawaida. Asanteni sana kwa kunisikiliza.